Kuna mayouths wanakujanga center wenye walireform, walikuwa wa crime, wanakujanga wanaongea with the young people, wanawaambia tulikuwa crime, sasa tumereform and this is the way. Naonanga mtu yeye anasema, "Teacher, mimi siwezi taka nipigwe mob justice, sura yangu ikuwe hivi." You know, sometimes kuna zile sura ukionyeshwa mtu anakwambia nilikuwa crime, haongei sana, ukiona tu sura yake alafu akuonyesha venye alikuwa mdogo, inakwambia think twice. Kuna mwingine akuwa crime ya survival sasa, hakuwahi unskill, hakuwahi enda shule. So unaona ukialign hizi kind of choices, then upe mtoto mwambie make a choice, na change life sana ya mtoto. That's why tunaitwa Motivated Mindset Dancers. Tuna change the narrative, tuna believe hizo seeds tuna plant some years to come zita manifest. My name is Brian Otieno Owino. I'm the founder of Motivated Mindset Dancers. Professionally, I'm a software analyst and I'm also a web designer. And I would like to say that Motivated Mindset Dancers, it's a community-based organization here in Huruma. We are now 5 years old, and I'm privileged to be the person behind it. And it's our 6th year this year, as we venture to the art of youth empowerment and young people in the slums of Huruma. Motivated Mindset Dancers started out of passion. I used to dance a lot kwa nyumba. So unapata nilikuwa na dance kwa kioo. There is a kioo ilikuwa kwa nyumba yetu, nilikuwa na dance sana hapo. Until ilifika time during COVID, I lost my job by the way. Na nilikuwa nafanyanga team building kwa tour companies kama MC, na bado nilikuwa na working hapo kwa Ministry of Industry, Trade and Cooperatives. So venye COVID ili strike, ikabidi nikakuja factory setting ya my gift. So kuja hiyo factory setting, nilikuwa sasa napiganga zoezi kwa nyumba. One day kuna ngoma ili trending hapa Kenya inaitwa Jerusalema. Nilifanyanga dance challenge, ikaenda viral. Na watu wengi walipenda. So mtu alikuwa ananiambia, "Teacher, unaweza nifundisha dance?" Nikasema because I'm idle, why not? So nikaanza kufundisha watoto wawili hapo. A friend of mine akaniconnect na dance crew fulani ilikuwa huko Huruma, nikaenda nikawa train. Sikuwa najua I'm good in lyrical type of dance. Nilikuwa najua mimi ni msee wa hip hop because nilikuwa na enjoy break dance sana. But nikakuja nikapata watu wana dance kitu na relate nayo venye nilitoka hiyo crew. Because hiyo crew ilikuwa na lot of rules. Ilikuwa pia under governorship ya church. So na church kuna certain kinds of moves hauwezi do if they don't relate with it. Na mostly nilikuwa na hip hop background, choreography. So wenye niliamua nikaform crew yangu by the way, after nime left hiyo crew ingine, but ilinijenga. Nililearn so many things, especially from the leader. That was in 2021. Officially nikaform Motivated, nikaanza kupiga nayo sasa shughuli, but we are not registered back then. Tulipiga dance crew. It was a really tough experience for me. Sijai kuwa leader wa watoto without resources, because remember I was jobless. So a time came, demand ikakuwa placed on me. Costumes now zina call. Watoto wanafaa kwenda show. We'll be nominated for certain competitions here in Kenya. It was a very big competition. I remember ilikuwa inaitwa Fema Awards. Yeah, it was our first award sisi kuwin. Tuli raise funds through social media. At that time sikuwa najua understand TikTok, sikuwa na understand YouTube poa. Because remember mi nilikuwa mtu pia wa nini, nilikuwa wa corporate sana na work na websites na work na hizi softwares. So sikuwa ipata enough time ya kuanalyze how YouTube, social media zina work. So come back huku nikaanza kustudy, somehow nika manage ku have a safe space ya my dancers. Nili meet different people out of nowhere, nikapata well-wisher from US. Alikuwa Madam Fiti, but alipass. Hiyo ndio the bad news tuko nayo pia kwa hii video yetu, but I'll share it out later. About the dance studio, ina serve so many kids. In a period of 1 year tunaweza serve about 4,000 kids, because it's the only studio huku Huruma. Na Kiamaiko hakuna dance studio like kubwa inaweza accommodate madancers wengi. Mathare North hakuna dance studio, tuko na social hall na pia dance inataka privacy. Tuko na Huruma, tuko na Mathare North, tuko na Ngei, tuko na Madoya, tuko na Kiamaiko, tuko na some parts of Kariobangi. Madancers wanakujanga from all those different areas. Most of them wanatoka slums, unaona, na slums pia kuna opportunities. So tuna creating opportunities through hizi empowerment na exposure tunawapea.
through this our platform already tume create. But kuna a lot of challenges yenye most of us leaders we don't share, in the name of giving these kids hope. Unajua huwezi kuwa unapatia mtoto hope na unamwonyesha shida. So but there are challenges ziko hapo in terms of funding, pia kupata ma sponsors. Kuna pia mental issues. Most people don't talk about mental. Unaweza pata mtu ana dance hapa ana fight something internally by kutoa stress, but kuna some things hazitatolewa through dance only, pia communication inafaa. So I had to create a team ina ensure ina cater for mental health awareness ya mtoto, ina make sure pia body fitness, tuna work na mtoto through his home visit, na pia tuna visit schools, at least ku make sure our watoto wako na holistic development. Pia maybe tunafanya follow up religion background yake, cause it's dangerous sana ni kuwa na mtoto mwenye ana supreme being, like ana kitu ana follow. Lazima nijue ana believe nini, hata kama ni kasuku nijue huyu mtoto ana believe ile kasuku. But mostly now bring in a Christian setup, though pia tuko na Muslims pia wana follow their religion hapa. Saa zingine utapata Christians wana pray, and we don't isolate, tuna make sure tuna accommodate everyone. But above everything tuna promote peace, love and unity, just the kids wana enjoy safe space. Ninakuanga sad sana me personally as a leader kuna mtoi ameacha dance, nasikianga uchungu. Kuna mtoto anaturn kwa vitu hatukuwa tuna kupata turn to, but tunang'ang'ananga sana before to give up na mtoto, tunang'ang'ana sana, tunafanya follow up kwa mzazi, kwa shule, tunaenda hadi church yao, tunaenda hadi hiyo base anashinda, tujue nini mbaya na yeye, cause tunawa shield from Islam. Ni cruel sana kama yuko empowered, kama una opportunities, kama una skill sana sana, na pia kama uko talented, ni dangerous sana. Alafu pia ni dangerous kama una education, cause no matter what happens hapa lazima watu wasome, na make sure wanafuatilia mambo ya masomo sana, cause personally me am a graduate, mi nilisoma, so siwezi taka nikuwa nisurroundiwe na watu madanda. Sitakuwa nafanya kitu positive na sitakuwa naacha maybe legacy na die ama inspiration na bring kwao, cause nataka wakiniona wanaona somebody as a mentor, not theoretically but somebody mwenye ana live according to what anado. One thing napenda about Motivated Mindset Dance Studio, inakupeanga identity. You feel at home, you feel you belong here. Once umekuwa part of our family, kuna some habits utaanza kucut off, kuna some friends utaanza kucut off. Hadi unapata ukiwa base, base ni mahali wasee huchill mtaa, idle spot. Una feeling like hufai kuwa hapa, there's something una lose, watu wana learn huko. And hii inasaidia kucurb crime sana sana, cause anytime unafikiria kufanya stories za crime, most of your friends watakushuku. Watakuwa zile za umetumwa tuchunguze nini, like wana feel talking from frequency yao, like I'm talking from the same vibration, unaona? Watu wana feel tu like hey, hapana. Hata hiyo hawa wako kwa crime wana feel wataki kujiassociate na wewe, cause wana feel ni kama sijui utawachange ama hao ndo watakuchange, like kuna hiyo energy. So like mu feel fine kusikia unapata boy alikuwa ameenda base akarejectiwa, sasa akasema hey, manze wewe endelea tuna dance, wewe at least uko na future, ushajua purpose yako. Then again inasaidianga bado at least tunakuwa na hizi brands zetu, ukitembea nazo inakupatia identity nje ya shule na church. Yes, kuna watoto wengi wana feel proud, anaweza tembea tu mahali, unasikia tu mtu anamwambia hey, no motivated, mimi no motivated, anapata identity. So society inampatia respect fulani, like watu assume ni boy. Niko na a lot of teenagers hapa na my youth. Unapatanga once wamevaa hizi mashati cause tunajulikana, cause tumekaa hapa for a very long time. Unapata polisi wawachunguzi ama wawashiki ovyo ovyo, unapata cause huku Huruma manze, kawe ni idler, kuwa sure mtakuwa mnashikwa. Kama wewe ni idle unakaa tu weird weird. Kuna hiyo story tu huko salama. Lazima u look pia presentable cause anyone can be a suspect huku mtaa. If you're not working on your identity, utapewa identity na society. Na they are merciless, like sasa kutambui. Yeye kazi yake ameletwa keep law and order, but by the end of the day wewe lazima tu kuwe safe. That's why tuna pray watoto wetu wazidi kuwa protected hapa na wa grow, cause kuna culture tumedevelop hapa, hiyo ya leadership. Tunakuwa na hizo leadership training, tumepartner na organization inaitwa TLX, wanakujanga hapa every Saturday. Wana train watoto in terms of leadership, communication, health, patriotism, country. So pia hapo kwa patriotism tuna akili hizo stories za terrorism pia, hizo crime, hizo akili mingi tunazitoa. Na so unapata mtu yeye anajua purpose yake. Na once umeshagundua purpose yako, we don't need to worry about what you'll do.
Because most people hawana identity na they don't know who they are. But sasa ukishapata mtoto purpose yake, haufai kumchunguza sana, unampepeta tu na mentorship na opportunities. I have one of my choreographer anaitwa Devi. He recently did a video. I hope most of you mliona. But it's funny how most people wana assume ni mwizi. Si mwizi. Alikuwa ana talk about how people survive in the slum, especially ukiishi ghetto. We can't deny that kuna bad influence na pia kuna good influence. Na huwezi shindana na watu wapoa saa zote. So at some point kuna zile machuom tunapitanga. Most people Eastlando kuna chuo na ama boy wa Eastlando huwezi wa treat kama strangers, lazima wagote, lazima ujue kusurvive. Because kuna hizo masura manzee zinakanga ma bulldog like sikia Devi anasema story ya panga inapita kwa kichwa hivi. Sasa kuna zingine zinakaa bulldozer, kuna masura zutokanga usiku, kuna masura zutoka asubuhi. Hizo masura usipozoea kuzigotea manzee, hey, hata mi personal hizo masura zinanijua na nawajua, lazima tu niwape tax. Tax ni salamu. Lazima tunijue ule ndio kusema hii ni base ya nani, na nikikuja territory yao maybe kushoot hata content, lazima uwagotee, lazima uambie, "Hey, manzee, nimekurecognize wewe ndio kusema." Like lazima tu tujue tu tuko territory ya watu fulani. Hauwezi kuja like Eastlando na hiyo kifua, unaona? So haimaanishi just because ana interact na wase tunafanya shughuli, ni community. Community iko na the holy people na unholy, so hatuwezi sema ati tunatembea kwa malaika, but sisi kama change makers lazima tukujie hawa wasee pia tuonyeshe the good way. I'm sure most of those guys maybe wanafanya vitu mbaya, wanaweza learn something from us. Pia wanaweza taka watoto wao wakuwe part of this team poa. Si kila mtu mwizi anataka ngazae mwizi. Kuna vitu poa kwa society, anaweza taka mtoto wake ajoin hiyo line poa, na hiyo ndio kitu tunadu. Uwezo wetu for now tunafanya hivyo, na mkiona wasee kaa Devi wamecome out kushare hiyo story, it's because maybe kuna a lot of some young people wako na these kinds of story but they don't share. Hizi ni unwritten laws of the streets. Haziko. Unaweza shindwa mbona nani aibiwangi na wewe unaibiwa, unaweza shindwa mbona, but by the end of the day we just make sure that tunaishi in peace, love and unity. Slum si place dangerous. Bora ujue the survival mechanism, bora ujue how you communicate. Communication is the key thing, 'cause nimekaa huku sana sijaibiwa, nimekaa Huruma sana sijaiona hiyo stuff. Safe space yetu haijai kuwa attacked. A lot of visitors wanakuja huku, a lot of foreigners wanakujanga. Niko na people from the government pia hukuja, at least wakiwa na ma events zao wana Twitter. Sijaona kitu dangerous sana venye watu wana project, but ina depend how you communicate, who you approach ukifanya projects zako, na pia venye tu umebeba watu. Unajua pia kuna watu wako na kiburi. Huwezi onyesha mtu kiburi kwa territory yake. Tunafaa tu accept different people wako na power in their areas of influence ama jurisdiction. In slum kuna kitu inaitwa survival mode. Unapata meal, hii meal tuna underrate. Watu wajuangi ni blessing kupata hizo 3 meals per day. Kuna huko watu wana survive na 1 meal per day. Kuna watu pia hiyo education wanasema is the key, but hizo tools watu hawana. Hizo mtu anaenda shule, kuna mtu aendangi shule juu ya confidence, hana vitabu, hana nini, kuna maybe ana uniform, unaona? Unapata hata fee imelipiwa fine. Kuna watu pia wako ma organizations zinawalipia, but unapata hiyo stigmatization ya mtoto maybe kuwa na nini imeraruka, hana kiatu maybe zinafanana, maybe kuna mzazi amenunua kiatu si za blue but amepiga dai. So hizi vitu zu affect mtoto na ina lower their confidence, but hiyo istop watu kuwa creative, because understand huku ghetto nimemeet so many brilliant minds. Watu wanasomanga before exam na wanapita. Sijui like hiyo concept hatujai understand. Unapata before exams mtoto anaweza soma saizi apite mtihani. Hiyo mastery level iko juu sana because of the situation. And something bad about hii mastery culture ya kuperform nayo exam inakuanga dangerous, juu sasa ata master pia vitu ndio survive. Mtu anaweza fanya scene, akuje home, mzazi amshuku juu amejua kubalance. Unajua pia huwezi chunguza mtoto asha understand kumaster vitu. Unapata alienda shule vizuri, hiyo 1 hour 2 hours ameenda akafanya mess mahali juu hana mtu anamchunguza, then amekuja home. Unapata huyu mzazi ukimwambia mtoto wako ni mtu mbaya, yeye haoni, yeye ana believe anaelewa mtoto wake na amemonitor time yake, but hiyo mastery, mtoto akisha master time ni kitu dangerous sana kama umonitor. Juu kuna ile unaweza kuona unaambiwa mtoto wako ni mbaya, wewe una deny, unaambiwa mtoto wako ni mbaya until siku utapata maybe ameuliwa. Na pia si blame wazazi, saa zingine pia unapatanga mzazi ako job, kuna hizo job kama EPZ, mzazi anaingia late, anaingia mapema, anatoka late, Anakuja home amechoka, anataka tu alale, next day arauke job. Sasa unapata pia mtoto ile influence pia ako nayo, juu saizi hakuna safe spaces mob mtaa, hakuna safe spaces, zinapigwanga vita. Hiyo ndio pia the funny thing, unapatanga safe spaces zinapigwa vita. Kuna msee ana believe ameomoka but ako ghetto, ana believe hizo safe spaces ni za watoto maskini, umeona, hataki watoto wake wa nini hapo, but sasa anasahau ana raise big baby, ana information. Alafu pia the good thing napenda slum, unaweza pata mtoto anaweza kurefer mahali. Unaweza uliza mtoto akwambie unatafuta watu wanafanya kitu fulani, enda pale. Nasikianga poa sana cause na believe information is power, na hii ni power tumepea watoi. Hiyo the moment anaweza kurefer mahali upate solution, na believe it's a big change maker sana sana, even if you're not the one offering the service. Ile tu ability ya one of our dancers kusema najua mahali unaweza saidika, I think it's a plus for us. So dance studio yetu, we have programs. Program ya kwanza inakuanga ya dance. Tuko dance program mahali tunafundisha hip hop, dancehall, afro ama piano, but tuko open to other types of dance because we get different genre of dancers hapa. Tuko na pia gifted people wanakujanga with their unique way of dance, so we give them a chance at least to share something with us because we are also open minded to new ideas, na pia tuna believe creativity ya kila mtoto ina matter. Kuna mtu anaweza kuwa gifted na traditional dances, tunaangalia vile tunaweza infuse in our stage performance, because kudeal na watoto gifted, hawa watoto wako na skill, lazima wanata vizuri. Ukiignore mtoto unaweza ua dream. So by the end of the day tuna make sure these special kids wakikuja hapa ama young people wakikuja hapa, tunawapea upper hand, tunawasikiliza sana before tuanze kuwork nao. Pia ghetto kuna umahuru. Umahuru ni ile design ya ukinisikiza mbona nikusikize, kama huwezi nisikiza mbona nikusikize. Watu wako na hiyo attitude. So unapata kuna mtu anaweza kuwa mnoma kunishinda, ako hapo nje ni mnoma sana, but ni muhumble, anaangalia venye na treat wase. Akipenda vibe yangu atashare something na mimi, but akiona najisikia haezi share. So slum iko na lot of watu wanajifanya wajinga na ni waerevu, ni kupimiana. So ukiwa muhumble mtasapotiana, but ukijifanya mjuaji wanakutoka. You know, one thing nimelearn ukiwa huku, kwanza kwa hiyo program ya dance, cause pia watoto ni wanoma. Kuna skill amepolish akiwa kwa nyumba before apate dance crew. Unaweza ona si mnoma, but maybe huja understand genre yake. Unaweza kuwa unamjudge na hip hop, but maybe ako poa mapiano ama afro. So like una take time before umpatie kitu yenye unataka aoffer kwa stage ama deliver. Then una identify pia strengths zake. Kila mtoto ako na hapa superpowers zake. Program ya pili tuko nayo ni ya food program. Kuna organizations tumepartner nao. Wanatuleteanga chakula hapa every Thursday na Saturday. Wanatuleteanga hot meals mingi, 800 hot meals. Si upeana, zinakuanga already zishapikwa. Na yeah, inaitwa Ramgari ya Temple, wako huko Pangani, wanafanyanga amazing job wakitusupport. Na kuna msee mwingine naweza taka nimrecognize sana hapa, anaitwa Pravin. Pravin ni mtu amazing sana. Tunashukuru sana, anatuleteanga chakula huku Eastlando. Na pia watu wanataka motivation ya food. Yes, then tunakuanga na hizo programs za home visits. Unajua venye una document stories za watoi, unaangalia venye watasaidika. Most watoto wako na stories na tuwezi share kwa social media hapa. Pia tuna respect privacy yao, but tuna documenting hizo stories at least to seek support kwa msee anaweza wa support. So tume document kwa tuko na documents zao huku, na pia if unaweza taka ku reach out venye unaweza wa support, unaweza reach out. Tuna believe ukiwa na shida ya msee at hand unaweza sort than yenye una imagine, unaona? So tunapenda hiyo program kwa dance studio. Tuko na pia programs za art. Kuna organization tumepartner nazo kama Temple Art au piga hapa huku japo wanapiga graffiti. Niko na watu wa graffiti wanaitwa Dado, niko na msee anaitwa Father One, au kuja wanatani place hii center inakuwa amazing through hizi graffiti arts. So ni place iko ghetto but haina ughetto. Unaniget? Ukikuja ghetto utakuwa shocked ukiingia ndani. Hawa sasa wana make sure hii studio inakaa classy na standard pia professional design. Mtu akikuja hapa anaweza kuentrust na pia na watoto wake. Mimi nataka kuongea with specific group of people here. I'm not against any religion ama any culture ama what. Please, ukipata mtoto wako ako talented ama gifted wa kitu fulani, let go afanye, just monitor them. Si kila kitu ni Illuminati, sio kila kitu ni unaifanya inakuwa shetani ama inakuwa evil, unaona? Cause some people they judge because I think wamekuwa programmed maybe with the wrong information of religion ama culture, unaona. Kuna weird scenario, kuna day mother fulani amekuja hapa studio. Mi nimeona holy water manze, mimi sijaijua hizi vitu zi exist. Mtu anapua holy water kwa ukuta. Hizi ni graffiti, unajua? So niko zile za mam, nini mbaya, ati tutajua kitu umeficha. Unajua nilingoja, thank God, madancers wako hapa. Nilingoja hiyo drama ikaisha. Sasa mimi namuunderstand. By the way, pia wao ni overprotective mom, wanataka pia watoto wao wakuwe safe. Unaona? Alafu pia maybe spiritualism ndio maybe inaweza muonyesha vitu. But hakuwahi ona anything bad. Mimi nilingoja kusikia amesema sijui watu walikufa, walicollapse after hizo drama zote. Na pia kuna mtu ana believe dance ni shetani. Like dance akifanya moves fulani, hii ni dance studio. Hii si street dance. Hapa kuna vitu tuna filter. Tuna care about your kid. Tunaangalia kama kitu itamuharm ama itamuharm. Does it make sense? Ama does it promote something negative yenye unaona? We analyze whatever we do. But sasa unapata because of misinformation outside there, ama maybe dini fulani haielewi the elements of hip hop. Unajua elements of hip hop, tuko na hiyo DJing, tuko na hizi graffiti, unaona, tuko na rap, tunakuwa na elements za hip hop zinakuwa tano. But sasa unapata mtu mwenye haelewi the culture of maybe dance ama hip hop atakuja na so many misconceptions. That's why I have my management wanafanyanga dance education. You at least try to explain to them hizi mila potovu. Unaweza pata mtoto ako gifted, amekuja kudance, maybe amekuja recruitment bila consent ya mzazi. Unasikianga mtoto nani alipigwanga maslaps bana, mother alimgonga, unafanya nini na watu wabaya nini nini tata. So inabidi na ni hurt, itabidi nini niongeleshe mother, nasema hata kama unamkataza dance, dance ni hivi na hii, cause mimi na believe kitu iko ndani ya mtoto bado itamsumbua, bado atakuja kusneak, hata kama atakuja hapa kuna mahali ataenda. But mzazi akiwa na hiyo kitu at least aelewe. Kuna wale wazazi wameenda kwa zile dini ziko na adabu sana, you're not supposed to move, just pray. So unapata huyu mtoto ako na hiyo skill. Unajua pia environment ina change mtoto, anaweza develop culture. Maybe huku hii environment iko na culture ya dance, hiyo kitu imuingie. Sasa unapata kama kuna hizo mila potovu zina destroy sana dreams. For example, unapata mtoto amefanya 180, mtu kwa hajaona mtoto amefanya 180. Unaona yeye anaona hiyo ni kitu mysterious. Kuna wale watoto wanakunjanga mkono, unaona wanaizungusha. Sijui kwa watoto kama hey, mzazi yako unataka kuwa nyoka kwa nyumba yangu. Unataka kuwa nyoka kwa nyumba yangu. So inakuanga fine sana kuwa tuna information. Mzazi anafaa kujua hii ni kind gani ya hii, what kind of art is this? Maybe wewe ni contortionist, si ndio? Like mtu anafaa kujua huyu mtoto, hiyo information manze, kuna mila potovu zinafanya zinaua dreams. Kuna mtoto anaweza kuja hapa anachoranga kwa nyumba graffiti kwa paper but amefichanga. So alikuja akaona kitu kwa wall ananiambia, "Teacher, hizi ziko aje?" Naambia ziko fine. Namuuliza, mama anajua unachoranga? Ndiye aniue. Ndiye aniue. Mtoto akishakwambia hivyo, unajua tu wenyewe situation home si poa. So that's why kuna hiyo program ya home visits, tunaendanga home at least to enlighten wazazi. Unapata kuna ule mzazi maybe alitokanga shule ama alidrop akaingia kwa job, so hakuwahi pata maybe hakuwahi connect na hii world ya art. Hata maybe then akasikia misconception. Kuna pia wale wase wanakulia watu na wrong information, unaona. So inatupatianga tough time kueducate mtu ame closed mind yake. So it's so sad, it's so sad kupata mtoto amekanyagiwa chini talent yake. Maybe this is the next big thing. Huyu mtoto mwenye maybe mwenye amekanyagiliwa ni maybe nyota yake iko hapo kwa nyumba. So mimi naweza ambia mzazi, but it try. The worst thing inaweza happen ni ku lose, but at least you try. Unaona? Pata mtoto time. CBC imekuja hapa kuopen wazazi macho na pia inawa challenge waache kujilimit pia kwa education sana. But education ni key. But pia wapatie art. To art pia ni part of education. Waipatie chance, unajua? Itakuwa sawa because I believe readers are leaders. So hapa tuna promote hiyo culture ya kusoma. That's why unakujanga zingine utapata watu wanasoma hapo. Wakitoka shule, kama mtu ametoka shule mapema anaweza kuja huku afanye homework. Tunakuwa na sisi, tunakuwa na hiyo room ingine. Tunakuwa hapo na mameza wanafanya homework, wanasoma na wanamalizia homework. Kama dance imedonjo kiasi ama imeshika, wanaweza kuja huku wa dance dance then waende home. Ama kama kuna TikTok trend inatokea, wanafeel wanafaa kufanya before hiyo nini poe hiyo trend yake ama algorithm, wanaweza kuja wadu huku.
But parental education ni kitu poa sana, especially kwa anyone akona nini gift ya dance. Like any other organization ama movement, tunakuanga na challenges. Na number one, unapata for example our TikTok was banned, and clearly enough TikTok hakutupea warning because ilikuwa reported by so many people. Hao ni mahaters, because TikTok inafaa ikupatie warnings before iban account, but that never happened. Account yetu ilienda, it had so many followers, so tunaanza from the scratch. Thank God saizi tuko 12,000, tunaanza from scratch again. Tuna believe stories zetu will still shine because we are doing real impact, tuna touch real lives. Sisi ni a grassroots organization, like we know the roots of everything and whatever we do, na pia we are still learning. And again, kuna issue pia ya watu ku to bad mouth, especially unapata somebody maybe alikuja kufit in our programs because of indiscipline, because of kuna watu pia wako na negative intentions, si kila mtu ako na pure intentions. Tuliwa cut off because they couldn't comply with our rules and regulations. Hawa si wanaenda kwa social media, they blog negative things, they tag who they can tag on social media just to ruin our reputation. Tunaweza taka kama kuna msee yote hapo ana feel whatever you are doing is real, pia anaweza tu recommend on our social media platforms, anaweza tu stalk. I don't think tunafanya kitu mbaya kwa mtandao. We are open. Accounts zetu haziko private, ziko open. So you can analyze whatever we've been doing, you can give us feedback. But above everything too, ni msaidia kujenga jina. It's not an easy thing. Kubomoa ni rahisi. Mtu ashai build a brand from scratch anaweza relate. And those people who don't see the impact of these things no wanaweza do hivyo, but so far so good, so many people are supporting. Kukuwa na over 80 kids wakikuja center, different dance crews from different parts of Nairobi slum wakuja kutumia hii space, pia kuirent saa zingine for their personal ama private classes. It's amazing thing. Tumehost hapa celebs, alafu nilikuwa nataka niingie kwa program next ya Slum Motivation Tour. So a lot of people wanashindwanga Slum Motivation Tour nini, wanaonanga tumeandika hapa center in our clothes. Tunataka tuchange narrative ya slum. Design tunaletanga people from the west, wasee kutoka hiyo pande ingine, si ni wasee wa east, so tunataka wasee au mababi wakuja wapate vibe ya ghetto. Hakujai kuwa na wale wasee wanaletanga wasee Eastlands. Kuna watu wanasomanga tu hizi vitu kwa internet. Kuna msee ana believe slum ni place dangerous sana, ni place yani wameipaint tu crime. Like ukiambia tu msee unatoka Mathare, kuna venye anaeka simu, kuna venye ana behave tu weird. But thank God kumekuwa na a lot of initiatives zina repaint our name poa, zina speak our voices loud, zinaambia watu we are not whatever people used to talk about us. Even though crime haijaisha, we are reducing it, and you can also be part of it by supporting it, kuongea pia vitu positive kuhusu slum. Nobody, no, hakuna mtu huzaliwa ama mtu utakaza mtu ako kwa crime. Some circumstances hukuta msee, na pia tunafaa tu play part kwa change. Sasa si ka change makers tuko hapa kuspeak our mind, our voices, na pia kushare our desires out, like we want real change. Anyone anaweza taka kuja mtaa, tunaweza watembeza huku ghetto aone vitu poa poa. Security ni sisi, so usikuwe na stress. Hakuna mtu ashai report ameibiwa kwa hiyo program yetu ya Slum Motivation Tour, because a lot of content creators wamekuja hapa, a lot of foreigners wanakujanga huku kuunda content. Tuko na hiyo program, unatembezwanga na akina Devi hapo, akina George, utatembezwa na management yangu iko hapa, niko na ma teenagers na ma youths, watatembeza mkule pia mtura. Mkule tu hizi street foods za ghetto, ni tutamu tamu. Mkamu enjoy na msishtuke, kuna time mtu ana masura zinashtua shtua. Uke na mtu anagota pia gota, usishtuke sana. Hiyo ni survival mechanism ya huku, but they cannot harm you ukiwa na msee wa huku. Hiyo I think hiyo ni culture iko huku, so I think hatuwezi change. Ni kitu tulipata iko huku, so tuna vibe nayo. Hata mimi siwezi change, nilipatanga sawa nagoteana, so ni kitu iko pia mimi nagoteana. Ukipata dem anaongea kama mwanaume usimjudge, hiyo pia ni vibe. Like kuna vitu tu ukipata sura fulani pia haitaki story zako, ujue energies hazijaalign. Kuna msee hawezi kukupenda like ukienda kwa street. And again, kuna pia look ya ghetto.
Tunaweza pia kuintroduce pia upige a day. Ni kufeel tu ghetto tu for a day. I think inaweza kubamba pia. But haimaanishi ati tutakuchange kuweka sisi, but tu ni experience a day in ghetto. Maybe kuna vitu pia uprefer week. Unaweza kama pia udo maybe documentation. Kuna vitu zenye watu I think IShowSpeed alichange hiyo narrative. Kuna whatever people wana think, sasa pia sisi tunachange narrative ya Eastlando. Sio place zote ni dangerous, si crime. Si kila mtu mwenye ako ghetto ni mwizi. Mi nimelelewa na madhe ana believe swag ni kuoga na kupiga luku. Madhe yangu ana believe hiyo ni swag. Hata kama una nguo, ana believe lazima tuuoge, hiyo ndio swag ya kwanza. Nguo yako ikuwe safi. Hiyo ndio the culture pia nimepea watoi. Hauwezi kuja center kama ni mchafu. Hata kama uko na nguo moja ama mbili, hizo nguo lazima zikuwe safi. At least once umeji appreciate, now you can appreciate others na pia vitu unapewa. Unaona? Once umeingizia msee hiyo culture, ataanza ku appreciate everything kwa life. Mtu anashaanza kuji appreciate, anaona hii ni somebody kwa life. So hiyo culture, tidiness, hygiene, unapata hawa watoto wakipenda na hiyo vibe, wana grow tu, like hauta feel like uko ghetto. Unajua, cause kuna mindset hiyo ukiishi ghetto lazima ukuwe sijui mchafu. Hakuna hiyo mindset huku. That's why tunaitwa Motivated Mindset Dancers. Tuna change the narrative. Tuna believe hizo seeds tuna plant, some years to come zita manifest. Watu wataona. 'Cause kuna so many seeds pia tumeachilia hapo kwa mtandao, watu wanaziona, they are doing amazing things. Some of our friends pia nimeona wana grow. Watu wanakuja kuborrow some of our culture cause watu hushindwa ni aje Motivated mna manage ku sustain hawa watu wengi hivyo. Kuna watu nataka nipe flowers. Kuna mayouths wanakujanga center wenye wali reform. Walikuwa wa crime, wanakujanga wanaongea with the young people. Wanawaambia tulikuwa crime, sasa tumereform and this is the way. Wana share now disadvantages of crime. Wanawaambia, wana share their stories. It's always good ukisikia from the source than theoretical. Mtu anakuambia, "I used to do this, I survived this, these are the consequences of my actions, I lost ABCD. Yes, nilikuwa OC. Yes, I saw my brother being shot." Like hizo stories ukizicompile up zinapeanga mtu hii choice poa ya kumake than ile unaona. Unajua kuna zile shule tunasoma like causes of crime unasoma tu, but now when they meet the real people who have been on the streets, inatouchingi mtoi. Unaonanga mtoi anasema, "Eh, teacher, mimi siwezi taka nipigwe mob justice, sura yangu ikuwe hivi." You know, sometimes kuna zile sura ukionyeshwa, mtu anakwambia nilikuwa crime, haongei sana. Ukiona tu sura yake alafu akuonyesha venye alikuwa mdogo, inakwambia think twice. Kuna mwingine akuwa crime ya survival sasa. Hakuwahi unskill, hakuwahi enda shule, hakuwahi do something, unaona? So that guy is in constant fear, anaweza lose death yake. So unaona, ukialign hizi kind of choices, then upe mtoto mwambie make a choice, ina change life sana ya mtoto. But na appreciate sana hao maboy wenye hukuja center wali change, na pia local administration ya Huruma wanakujanga wana speak with the young people wakiwaambia, cause inakuwa scary sana ukiona mtu ana lose way. Inakuanga scary sana ukiona mtoto ana lose direction, inakuwa scary sana cause by the end of the day ulishampa identity, so aki lose, unasikia anytime risasi ikilia mahali unaweza unakunga tuna uoga ni yeye. One thing nishaifanya nikafurahia, ama nishaiona dance studio imefanya nikafurahia, kuna mtu alikujanga mbio center, alikuja mbio akaniambia, "Brayo," I won't mention the name, "so and so anachomwa." Ni kwa zile za ai, mbona ati kimbie ndo msaidie. Nikamuuliza, "Ai, si amekuwa tu hapa, nini mbaya?" Like unajua kuna time tuna making jokes na watu, so niko zile za ah, acha jokes. So hiyo situation ilikuwa serious, akaniambia, "Teacher, tukimbie tafadhali." Nikatoka nikakimbia, tuko hapo Mathare. Kufika hivi napata one of my dancer anapigwa mob justice. Shida ni ni historia ya mistaken identity. Like hiyo kitu ilinishock juu a few hours ago, hata si hours, minutes, nilikuwa na yeye. Nimekuja hapo, nilirisk life yangu kuja tu hapo kuuliza amefanya. Unajua mob inakuanga na hanga fulani hapo. Nikamuuliza amefanya, nikaambiwa huyu ameiba simu. Nikasema fine, mko na evidence? Nani anamuaccuse? Hakuna mtu hapo, ule accuser alishaenda.
Nikasema nyinyi mna pick the wrong person. Wakauliza mbona? Nikamwambia huyu mtoto nilikuwa namfundisha dance. This is the video nilikuwa namtrain. Huyu mtu alitoa hivi hiyo sweater. Luckily enough alikuwa na jina dance crew, unaona? Ilikuwa imeandikwa jina dance crew yetu. So nikauliza wasee, mnataka kupiga huyu msee na mjafanya research. Huyu mtu ameibiwa kwa wapi? Huyu msee alisha safisha. So unatry kuimagine how many innocent people wanakuwa murdered kwa hizo mob justice bila evidence. Unajua kuna pia mtu ameibiwa akona tu hasira zake analipuka tu na mtu ako hapo karibu, mwizi mwizi, unaona, ana feel yake iendangi bure. But nilifeel so sad cause niliona huyo boy akiwa lifeless, ni kama anaenda kuwa lifeless hapo kwa corner, amekuwa cornered. Unaona, pia mimi ni muoga, si ati nini, mimi nilikuwa muoga, but venye nili reach out hapo nikabonga, hiyo ujasiri ni inspire. Sijai kuwa hivyo courageous enough kuface multitude ya watu hivyo. Like nilisema tu, manzee, achana na boy, ni dancer wangu. Of course ukibonga hauwezi bonga na watu wakusikia, lazima pia uingie na kifua. Yeah, so nilifurahianga sana nikiona huyo boy amekuwa rescued. Na hiyo ni one scenario. Kuna another scenario. Niko na beshte yangu hapa studio. He's one of our managers. Anatushughulikianga story ya stories za shows. Back then, like 2 years ago alikuwa na dreadlocks. So kulikuwa na time vijana wanashikwa. So tunafaa tuende show KICC. And ameenda kuchukua gari mahali fulani hapo Huruma. Kwenda huko ameshikwa. Mbona kuna maboi sijui walikuwa wamefanya scene wakatoroka. Description yao inakaa ya huo boy. Hey, nimeshindwa muona gari ya show ikuji. Sasa sisi tumebeba watoto kwenda huko, unapata ako hapo na mapolisi. Nikasema mapolisi nini mbaya? Tutajulia mbele. Nikasema aki imagine mnatuwastia time. Tumelipwa, hii ni governmental event, tunafaa tu perform town. Kidogo kidogo huyo polisi akauliza mko na evidence? Huyu msee ako innocent. Venye anasemanga tu identity ni kitu poa. Niliambia jamaa toa tu sweater. Alitoa sweater, alikuwa na brand of our shirt. Then tulikuwa na watoto hapo, akasema huyu ni teacher wetu. Tukaonyesha hizo videos akiwa hapo ana mentor hizo programs tunafanyanga. Alihave kuwa released cause zako, but na feeling mbaya pia saa zingine wana arrest innocent people. Na praying sana kama kuna youth man ajiengage na safe spaces, zinasaidianga watu. Unaona hizo true scenarios zinakuonyesha impact brand inafanya ama safe space inaweza fanya. This guy tulia pia na watoto, polisi wali feel shame like hawezi piga teacher pingu mbele ya watoto, unaona? So wali have kumlet free, kumlet go. Pia that young boy, unaona? Kumrelease hapo, other dancers walikuja wakasema huyu ni mmoja wetu. So hata mapolisi walikuwa hapo, kuna tu guilt ulifeel. Unajua una beat an innocent person. Tuna pray sana cause saizi nimeona time ina change, seasons zina change, watu wako empowered. Watu nowadays hawaruki tu kitu out of feeling, wana read the room, the weather. Kitambo ilikuwa tu mwizi mwizi, mtu ashatoka huko na taila amekuvalisha, ajui kama amevalisha the wrong person. But saizi nimeona kuna hiyo civic education, na appreciate sana hiyo kwa hizo organizations zinafanya hizo vitu. Na furahia sana pia kuna role wazazi wana play. Saizi naona wazazi wana play role yao. Kando tuna hii TikTok imebeba watu akili sana. You don't know the kind of information mtoto wako ana consume. But nilipenda STEM, niliona iko hapo kwa TikTok. Kuna venye pia inajanjarusha mayouth wa indulge kwa vitu mbaya mbaya. Niko na boy nilianza naye dance, that was during COVID. Anaitwa Albert. Nimependa growth yake personally, nimependa discipline yake. Nilinaisika kuona alikuwa published kwa magazine, akakuwa nominated huko Africa Kids Award. Niliona pia alikuwa nominated huko UK. Kuna competitions zinaitwanga MTM Awards zinakuanga UK. Nilifurahia sana like anaenda hizo milestone. Then now I have Devi. Devi nilimchukua akiwa form 1. Form 1, form 2, yeah. So nimegrow na maboys. Albert nilimchukua akiwa primary huko class 4 5 huko. So saizi ako form 4. Na alipass KCPE sana, like alikuwa top 5 shule yao Huruma Primary. Na nilifurahia sana cause watu wanasemanga dance inapoteza watoi. Na alimake a statement kwa hiyo shule, same to Devi. Devi alikuwa head boy shule yao. Hiyo high school aliperform sana.
Tunangoja ingie university this year. Wamekuwa wakimake stride kwa education na talent, like wana inspire so many people. Unajua ukiwa na watoto wenye wanapita mtihani, it's a plus for me, it's a joy. Anytime nasikia their parents wanakuja hapa confess how dance imewa keep their kids from social vices. Nafurahia kuona watu hii wana travel across the country wakido amazing things, hizo humanitarian works. Nafurahia wakicoordinate most of the things. Unaweza kuwa shocked kuja huku center zinakuwa run by young people. Nimewamentor, nimedelegate hizo responsibilities. Nimepartner pia na organizations zinawapea skills. Nafurahia kuona my young photographers wako hapa, graffiti artists. Nafurahia kuona mtu ana dance, mtu ana understand technology, which was not back then in our days. Sisi manze simu ilikuwa challenge ku access, but unapata watu they can now operate a phone, edit video, even call through a Zoom meeting. Unaweza organize Zoom meeting. They are also teaching their parent how to manage social media. Kuna pia watoto wanapata scholarships na sponsorships. Manze mu enjoy sana kuona watu wana receive education. The fact that unaona tu the effort of your work ina bear fruits, unaona so many brands growing under your umbrella, inakwanga feeling fulani, sijui inaweza explain aje. Unakanga hivi unaona so and so, hata kama aliacha dance, ana do something constructive with their life, una feeling poa juu most of dancers wanapatanga identity hapa. Hapa kila mtu anapitia, but by the end of the day unafaa ujue destiny yako ni wapi hata an early age, 'cause niko na mtoto mdogo hapa, anaitwa Miguel, ako 5 years saizi, ameenda viral kwa TikTok. Mnaweza tafuta Young Miguel. Niko na Miles, wanaenda like wana dominate TikTok saizi, naona wanasonga kusonga. Ni watu nimenurture, naona wakina Devi, wakina Val, wakina Albert wako hapo TikTok. Like wanasonga kusonga. Nafurahianga sana, at least saa zingine nakaa tu hivi down, naona whatever I started as a joke back then during COVID, imetouch so many lives. Tunakuwa na hiyo program ya street feeding. Naona hii safe space nilikuwa naonanga tu ka place ya kudance. Saizi kuna watu wanaweza amua wa donate, walete huku manguo, watu wapate manguo. Mtu anaweza kuja donate. Naweza ona zingine organization inaweza amua niaje Brayo, leo tunapika na watoi. Wakuje watoi wakula wajibambe. Mwingine anaweza ambua Brayo, leo ndafundisha watu kupiga makeup. Like ni enjoy hizi vitu zote nikiona like real impact without even using a lot of money sana sana. Unajua? Yes, good energy na attract good energy na vibes don't lie. Vibes don't lie. Na believing hivyo kama una do the right thing, like destiny itajialign to the right people. Na nimeona watoto pia, once uko na circle ya watoto prayerful, cause mimi na believe life is spiritual. So once watu wana pray, cause mimi nimebring your culture prayers, unaona, kuna a lot of bad, bad things tuna avoid. Like unapata a lot of negativity haiko hapa, tuko na tu hiyo positive vibe, like tuko motivated, tuna focus na inspiration, tuna focus mbele tu kusonga, opportunities ni kusonga na kusonga, being good people. Yeah, tunajua tunatoka place mbaya, but people really admire us. Unapata mzazi anasema mimi naweza taka mtoto wangu akuwe part of your team, but sasa shida ana talent. Naambia usijali, mlete tu akae hapa ata get inspiration, na tunaanzia hapo. Kuna watu hatuko tunajua wako gifted wamekuja hapa. Nimefurahia tunaitwanga saa zingine kwa governmental platforms tuna perform. Saa zingine tunafanya tunapata madeals zingine mimi hunibamba, like nashtuka tu saa zingine nashangaa. Unapata mtu hii maybe amepata tu mtu from nowhere, anasema mtu anaweza call from internet anasema mimi Brayo nataka kusponsor mtu hii. Mimi tuna yeye, like roho yangu imenituma kwake. Naonanga tu miracles, like ni kitu inani inspire tu, ni venye siwezi bring out beyond my mouth, like hapo ndio inaweza fika. That's why hata naweza share kitu na share kitu kwa hii platform. Every time naona tu miracle ina happen, naona hizo mysterious things zina happen, na go back to God. Mimi ni mse spiritual as much as naitwa Brayo, na pia watu wana assume Brayo wana associate na madem na crime na nini. Mi ni Brayo mfine. Naweza ambia mabrayo manze to change. Unajua hata mabrayo hawajai gundua kitu moja. Yes, ule mwenye ameact movie anaitwanga Brayo, ule msi anakuanga hivi anaitwa Brian Deacon. So inafaa ikuwa inspiration kwenyu, like Kama nyinyi mli represent face ya Christ kwa movie, mnaweza pia represent face of good people. Si lazima mko wasee wabaya. Pia like ili inspire sana mi kufind out, kumbe huyu jamaa namuonanga hivi church, kumbe ni Brayo. So nikasema, Brayo pia wanaweza kuwa wasee fine pia. To inspire wase. Kuna culture fulani, mi ni scout trainer by the way kama shule. Napendanga hizo campfire, mi huleta madancers wangu, they enjoy the campfire, the camping. Kuna vibe inakuanga hapo, mnabonda za family, you care. Unapata hapa kuna dancers, akisikia dancer fulani amechapwa, wanasema tucha tupe turuhusa tukavuruge, cause wana feel like their brother amechapwa, unaona? But nawaambia kuna other ways of solving a conflict, unaona? Like una educate, unaona? Ukisha bring your brother out, unaonyesha how to solve a conflict, because watu pia ni fragile, na wanaweza make rash decisions pia zi wa cost. But hii empowerment naipenda sana. If a lot of kids wanaweza kuja on board, they learn whatever they can learn, they unlearn, they relearn new things, ndafurahia sana. Just they grow as a holistic development person, hiyo wagrow tu pamoja hivyo, hata kama we won't achieve whatever maybe the expectation is, at least we'll have played that like 10% role, hata kama ni hiyo 50 ama ni hiyo 40, hiyo impact kidogo tumebring, we are also proud of it, because we are also human, we are not perfect, na Mungu anaona. Hizo zingine tunaachia Mungu. Tuko na a lot of stories za kushare na haziwezi isha because it's not a one man thing, ama mi leo nimekuja tu hapa kuspeak a fraction of the cake of whatever we do. And mkitaka kutufuata ama kutufollow ama ku just know more about us, mnaweza tufollow across all social medias as Motivated Mindset Dancers. Tuko TikTok, tuko Facebook, tuko YouTube, tuko Instagram. Hapo pia utapata our website pia iko hapo. Tuko na pia phone number ni 07 26 46 89 56. Hiyo namba ya ofisi. Nimesema mali kuna success kosangi struggles. For after the recent cut off of funding in Africa, kumekuwa na challenge on our side. Tumekuwa na issues na kuraise funds. Tulikuwa tunategemea social media, and again pia tulikuwa tunategemea TikTok. Our TikTok was banned and it really affected us because iko na a lot of it had a lot of information of our dancers kutoka mahali tumetoka nao kwa wadogo hadi wamegrow, unaona? So venye ilibaniwa ilipotea na information sensitive sana na inspiring sana kwa watoto wenye tumegrow nao, because ilikuwa na foundation mingi about where we come from, our struggle ni nini. We are trying to reshare and revive back our story. And about funding pia tulikuwa tunategemea pia Facebook na mtandao mostly, tulikuwa tunaendanga live pia TikTok, ilikuwa na challenges hapo. Saizi tuko na challenges juu hatuwezi tumia hizo platform kama TikTok ilibaniwa. Saizi tumeanza from the scratch, tumekuwa tukitegemea Facebook. Facebook pia iko na challenge. Saizi huwezi raise funds without numbers, yeah. So basically tuna reach out, tunaandikanga ma proposal, tuna reach out kwa organizations, tuna share our stories, tunaenda hizo summits pia kuangalia kama kuna watu wanaweza tusupport. But mi naweza request kaa kuna anyone ako hapo anaweza reach out, anaweza tusupport. The reason tuna need support is to sustain in the studio. We have those programs zina run, hizo the Slum Motivation Tour, hizo za education, tuko na hizo za empowerment, tuko na hizo za dance, zote zinataka funds, and without funds hii kitu huwezi sustain, because pia the management need to sustain themselves, okay? And again, I believe good people are there, well wishers are there, donors are there, they are watching. Na kama if you are one watching and you are inspired by our story, you can reach out. We have our social media on all platforms, ziko na our numbers. And I believe education is the key kwa hii dance. Above hizo everything, hizo vitu zote tunadu, kama unaweza chukua mtoto mmoja ama wawili wa support education wise, naweza shukuru sana. Mi nimesomeshwa na organizations hadi level nimefika. Mi nimetoka slum, mi ni wa Mathare, si ati nimetoka mbali, mi tu ni wa hapa Mathare. Na through well wishers kama hao wenye hatuoni na watakuja, ndio imefanya msee kama mimi nimefika hapa na touch so many lives. So kama kuna anyone ana watch na ako inspired by this story, anaweza reach out. Feel free kusupport where you can, cause pia dancers maybe wanataka costumes. Costumes hazitawaisha cause fashion inaenda na dance.
Kitu yenye dance amedance now this show, next time maybe wanaenda level inataka pia new costumes, shoes, props. Yes, pia kuna hizo transport logistics, but saizi tunaangalia sustainability to create rent areas pia, na kama tunaweza pata tu mtu anaweza tu sustain sana sana, tunaweza shukuru sana. The sponsors, you are all welcome.